Mlango ni ule wa 16 na mstari mmoja wa 17. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Ninarudia, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Amen. Naomba mkae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake kwa kutupa siku hii njema ya baraka kabisa, siku ambayo katika usharika wetu tumejiandaa kumtolea Mungu viumbe hai na mali hai. Tumejiandaa kusherehekea sikukuu ambayo hata Mungu mwenyewe aliagiza tufanye sikukuu mara tatu kwa mwaka ya kuweza kumtolea vile alivyoweka kwenye mikono yetu. Na tunapotoa mali hai na viumbe hai, tunaanza ile sikukuu ya kwanza, tutaenda mavuno madogo, itakuwa ni sikukuu ya pili, tutaenda mavuno makubwa, itakuwa ni sikukuu ya tatu, na tutakuwa tumetimiza agizo la Mungu ambalo aliagiza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo nimelisoma, ambalo linatuongoza katika mahubiri yetu siku ya leo, anazungumza na wewe, anazungumza na mimi. Mungu anamjua kila mmoja wetu kwa kadri alivyombariki yeye, maana yeye ndiye mtoa baraka. Haleluya. Anasema kila mtu, kila mtu, pasiwepo na mtu ambaye atajitenga katika kutoa. Kwa maneno mengine, akisema kila mtu, yeye anafahamu kabisa kila mtu ana baraka yake ambaye amempa tofauti na mwingine. Kwa hiyo anasema kila mtu na atoe kama awezavyo, yaani utoe kwa kadri ya moyo wako unavyojipanga kumtolea Mungu, lakini anasema kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Haleluya. Kwa hiyo sio kutoa tu, sio kuamua kutoa tu, hapana, kwa kadri ya baraka ya Mungu wako aliyokupa. Anaangalia nini hapo? Anaangalia amekupa baraka gani katika mikono yako. Unaposogea katika madhabahu yake, unapokimbia katika kumtolea, anachoangalia si kile unachomtolea kwa wakati ule, hapana. Anachoangalia ni kadri ya baraka aliyokubariki. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuja mbele za Mungu kumtolea sadaka, tunafikiri kwamba Mungu anaangalia kile tunachomtolea. Mungu anaangalia kile alichokubariki, na kile alichokubariki ni kwa namna gani unasogea mbele zake sawasawa na baraka alizokupa. Akishaona moyo wako wa shukrani na umejipanga sawasawa na alivyokupa, basi anaipokea ile sadaka na anaachilia juu yako baraka nyingine tena, ili uendelee kumtumikia tena. Maana Mungu wetu anapenda sifa, Mungu wetu anapenda utukufu, Mungu wetu anapenda kuinuliwa. Utakavyomuinua ndivyo atakavyokuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kusogea mbele za Mungu kwa kadri Mungu alivyombariki, alafu Mungu akamwacha. Mungu anachokitazama ni moyo, sio ulichotoa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alinihuzunisha. Alinihuzunisha kwa njia gani? Aliwekwa polisi, akaandikiwa kesi ya kwenda jela miaka 3. Nikiwa nimevunjika mguu wakati ule, nikiwa nyumbani, nikapigiwa simu na mke wake, ni Mkristo wangu, akaniambia, mchungaji, please, ili jambo limekuwa gumu, naomba unisaidie mume wangu asiende kufungwa, maana ndiye anayetafuta kipato watoto walipe ada na kadhalika na kadhalika. Ili deni ambalo linampeleka kufungwa, mchungaji, mimi mama nitalilipa na kuhakikishia, ninachokuomba nisaidie.
Niliondoka na magogo yangu na mguu wangu umefungwa. Nikaenda polisi pale Murieti. Nikaenda nikanyenyekea, nikawaomba wale askari, wakaniambia huyu ni tapeli, alafu amegushi nyaraka za serikali, haruhusiwi dhamana yoyote. Nikawalilia, wakanisikiliza, wakaniambia andika. Nikaandika, asipolipa nitalipa mimi. Yule bwana akatoka, hata hakulala pale ndani. Alisumbua kulipa ile hela kuliko unavyofikiri. Ikafika mahali wale maaskari na wale waliokuwa mashtaka wao wakataka kumvamia kwenye sherehe ya send off ya mtoto wake. Nikawa please, wakaacha. Ikawa imebakia shilingi 500,000. Hakulipa yule bwana wala yule mama. Nikamuuliza mara kadha wa kadha, wakapotezea. Yule aliyekuwa amewashtaki akaniambia, mchungaji, nilikwambia kabisa hawa watu ni matapeli, usiwasaidie, ukawasaidia. Mimi siwezi kuwaacha kwa sababu nilikwambia kabisa. Sasa nikaona sina haja ya kuendelea kupambana, mara niende polisi, mara nifanye nini. Yule mshtaki wao kwao akaja pale Kirika, ni msharika wangu pia, akaahidi hela harambee shilingi 500,000, na mimi nilikuwa nimeahidi shilingi 1,000,000. Nilikuwa nimetoa kidogo kidogo, ilikuwa imefika kama 650,000. Yule mama alivyoahidi shilingi 500,000, akawaambia wazee wa kanisa, yeye la muulizeni mchungaji. Maneno mengine alitaka hela yake aitoe kwa sababu mimi nimewatetea wale wakatoka polisi. Haya, sasa kila akiulizwa anajibu hayo majibu. Nikaenda nikaambia wazee wa kanisa, mnajua kilichotokea na mnajua nilimsaidia mtu na mshtaki wa huyo mtu ni huyo mama. Hakuna shida. Naomba kata hela yangu niliyotoa ya harambee, muandikie huyo mama risiti mpe, acha mimi nionekane sijatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanyika hivyo, akaandikiwa risiti ya 500,000 akakabidhiwa. Mimi pale kwangu ikabaki 150,000 out of 1,000,000. Ilikuwa ni wiki ya harambee na sikuwa na jinsi, sikuwa na hela tena. Ilikuwa ni kipindi pia cha ada za watoto na nini. Kwa hiyo kilichofanyika siku ile ya harambee, Kirika pale wana tabia kusoma majina, na mara nyingi kama nipo huwa wanaanza na jina langu. Kwa hiyo wanasoma mchungaji aliahidi 1,000,000 ametoa 150,000, lakini najua nimetoa 650,000. Ila kwa sababu imefanyika hivyo, basi baada ya yale majina kusomwa kila kitu, nilisimama kwa sababu Mungu alijua nimedhamiria kumtolea na nilimtolea, na nia yangu anaijua na moyo wangu anaujua na alivyonipa anavijua. Alijua kabisa hakuna nilichoficha na sikuwa na jinsi tena, lakini napaswa kuwatangulia. Nilisimama nikawaambia Wakristo, nilitamani kumtolea Mungu shilingi 1,000,000, lakini siku hazifanani, nimekwama, nimetoa 150,000, lakini najua sikutoa 150,000, ila ndio inayoonekana. Naombeni mniunge mkono. Huwezi amini kitu ambacho Mungu alifanya pale Kirika. Ilifika 1,000,000 na zaidi ile hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia wazee wa kanisa, futa deni kwenye jina langu, iliyozidi ongeza huko. Kwa hiyo ninachotaka kukuonyesha ni nini? Anachokiangalia Mungu si kile ambacho umekibeba wewe kwenye mikono yako. Anachokiangalia Mungu ni vile ambavyo umejipanga kumtolea sawasawa na kile alichokubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunapitia changamoto lakini tunanyamaza. Ingekuwa ni mtu mwingine moto ungewaka, lakini msifanye hivyo, ninyi ni Wakristo. Haleluya. Mungu atakupa tu kwa njia nyingine. Lakini cha kusikitisha, mimi baada hapo nilipotezea, nikasahau, imepita miaka 3 sasa. Juzi wiki iliyopita mume wangu ananiambia nimekutana na fulani mjini.
Kama kichaa, amevaa ndala tofauti, haeleweki, amevaa vitu vya ajabu. Nikamwambia nani? Akaniambia fulani. Nikamwambia kwa kweli sijui, ila alinirusha hela yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ikiwa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, Habili naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Bwana hakumtakabali wala sadaka yake Kaini. Akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na ni kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa kuishinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona uhalisia kabisa wa mali hai na viumbe hai katika somo la Kaini na Habili. Kaini alimtolea Mungu sehemu ya mazao yake ambayo tunaweza tukaweka kwenye fungu la mali hai, kwa sababu mali hai ni vitu vyote ambavyo havina uhai pamoja na fedha. Haleluya! Lakini viumbe hai ni vitu vyote vyenye uhai. Alimtolea Mungu sehemu ya mali hai kutoka katika mazao yake ya ardhi, si kwamba hakutoa. Na hata leo tutakuja mbele za Mungu kumtolea mali hai tulizo nazo kutoka kwenye hardware, kutoka kwenye maduka, kutoka kwenye biashara mbalimbali na kadhalika na kadhalika, kutoka kazini tunapofanya kazi. Lakini pia Habili alimtolea Mungu sadaka ya viumbe hai, sehemu za wanyama zilizonona alimtolea Mungu, na alipomtolea Mungu, na hata leo yamkini wapo watu walioleta viumbe hai ambao wamekuja kumtolea Mungu. Mungu alitazama nini hapa? Mungu hakutazama kwamba wametoa au hawajatoa, kwani wote wametoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wote wamefanya nini? Wametoa. Wote tutakuja hapa mbele, wote kabisa tutakuja kumtolea Mungu cha kwanza kabisa shukrani yetu kwa Bwana aliyetulinda kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili. Tumwambie Mungu asante kwa ulinzi wako, umetuepusha na mauti, ukatuepusha na magonjwa, ukatuepusha na ajali, ukatupa chakula tukala tukashiba, na leo umetuleta tukushukuru. Wote tutakuja mbele, tutamtolea Mungu hiyo sadaka yetu ya kwanza ambayo tutamwambia asante, hii ndio shukrani yetu tunaleta kwako. Mungu anachotazama sio ulichoweka kwenye bahasha, alichokubariki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja tena tutatoa fungu la 10. Mungu anachotazama sio fungu la 10 unalomletea hapa madhabahuni, ni kile alichokubariki. Hivi je, umetoa 10% kweli? Tutakuja tutatoa mali hai, tutatoa viumbe hai. Anachokiangalia Mungu, hivi kweli amebeba huyu kuku mmoja ndiye niliyembariki? Hivi kweli amebeba 20,000 ndiyo niliyombariki? Hivi kweli amebeba 2,000 Tutoe sadaka tupate baraka. Wakati mwingine watu wamekuwa wakijaji watu wamekuwa wakiongea sana, anatoa wapi hela fulani, mbona kafanya hiki, mbona kafanya hiki. Mungu ana fedha kuliko unavyofikiri. Mungu anainua kuliko unavyofikiri. Anakutazama tu unavyokuja kwake akuinue. Lakini ukiwa mchoyo kwa Bwana utatembea kama ulivyo, utabaki mahali ulivyo, utabaki kunung'unika, utabaki kusema, utabaki kulia. Ila ukigusa moyo wa Mungu atatenda tu, atafanya tu, atakuinua tu, atageuza maisha yako, hayatabaki kama yalivyokuwa. Atageuza, upanga utageuka, hautakukata bali utakula chakula, maana umegusa moyo wa Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Habili naye akaleta wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Alipeleka wazaliwa wa kwanza, akaona haitoshi, akapeleka sehemu za wanyama walionona, akachagua wale walionona, akapeleka madhabahuni kwa Bwana pamoja na wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake wote. Ile sadaka ikamgusa Mungu, akapata kibali kwa Mungu. Na ndio maana katika huu mstari wa 6 anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vema hutapata kibali. Haleluya! Kumbe tunapoenenda mbele za Mungu kwa kumtolea sadaka inayogusa moyo wake, tunajitengenezea maisha ya kupata kibali kwa Mungu, maisha ya kukubalika. Mungu akikukubali hakuna kitakachoenda vibaya. Mungu akikukubali hakuna atakayekukataa. Mungu akikukubali atatenda juu yako, maana amekupokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ile sauti ya pili unayoisikia ndani yako ya kukuonyesha kwamba ukitoa kwa Mungu basi umetoa kikubwa sana, ile sauti ndio dhambi inayokunyemelea. Lakini Biblia inasema ya kupasa uishinde ili utoe sawasawa na Mungu alivyokubariki. Usitoe sawasawa na ulivyozoea kutoa. Kuna mtu amejipangia, mimi bahasha yangu taweke 5,000 basi. Hata kama Mungu ampe nini habadilishi, hata amwinueje habadilishi, hata ampiganieje ni 5,000. Hiyo ni mazoea. Halo, hayo ni mazoea. Mungu anataka umtolee sawasawa na anachokupa, sio umtolee sawasawa na usichokuwa nacho, na sio umtolee sawasawa na unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili na yeye ajitwalie utukufu juu yako, akupatie kibali. Na anapokupatia kibali, maana yake akikukubali, lazima ataweka ulinzi kwako, ataweka amani kwako, ataweka furaha kwako, ataweka uzima kwako, ataweka baraka kwako. Kwa nini? Kwa kuwa amekukubali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari ule wa 4. Waebrania 11 mstari ule wa 4. Uone ni kwa jinsi gani sadaka unaomtolea Mungu inayogusa moyo wa Mungu ilivyo na baraka katika maisha yako hata baada ya kutoka hapa duniani. Waebrania 11:4 anasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Angalia, alichomtolea Mungu ni sadaka iliyo bora. Kwa hiyo Mungu anaangalia ile sadaka Kuwa amekufa angali akinena. Haleluya! Yaani kwamba anayemtolea Mungu sadaka inayogusa moyo wa Mungu, hata kama leo akiondoka hapa duniani, sadaka yake inabaki inasema, sadaka yake inabaki inanena. Ili mradi unapotoa, ujua umpi mwanadamu, ujua haiendi kwa mtu, inaenda kwa Mungu. Nilikuambia tena, thamani ya sadaka inaondoka moja kwa moja mara tu unapokusudia kutoa kwenye moyo wako, inaenda kwenye kiti cha enzi. Kile kinachobaki sio ile thamani ya sadaka ya kukuletea baraka. Kile kinachobaki ni kwa ajili ya matumizi ya kazi ya Mungu sawasawa na inavyopangwa, ila ile thamani ya kukuletea wewe baraka imeshafika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu hawahangaiki na thamani ya sadaka inapokwenda. Watu wanahangaika na kinachobaki duniani, hawahangaiki na kinachoenda mbinguni. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kuona baraka ya sadaka unayompa Mungu, hangaika na ile thamani yako inaenda kwa Baba. Oh, wakati unaomba, wakati unamwambia Mungu ninakutolea hii, hapo ndipo thamani ya kile unachotoa kinaondoka, kinaenda mbinguni moja kwa moja, na Mungu anaipokea. Unapokuja kuombewa, baraka zinashuka zile ambazo Mungu alikwisha kukuandalia na unapokea. Lakini ukibatilisha, ukiigusa, ukiipunguza, ndipo ghadhabu ya Mungu inashuka kama ilivyoshuka kwa Safira na Anania. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akina Anania walipokubaliana tuuze eneo hili la shamba, tumpe Mungu sadaka, ile thamani ya kile kiwanja iliondoka moja kwa moja ikaenda juu kwa Bwana. Sasa wao walipokuja kuuza, wakaona wameuza hela nyingi, wakaingiwa na tamaa ya kibinadamu. Kumbe ile hela nyingi Mungu aliiruhusu kwa sababu ni ya kwake, na alitaka kuona uaminifu wa watu. Walipoona wameuza hela nyingi, wakaingiwa na tamaa ya kidunia. Walipoingiwa na tamaa ya kidunia, wakakubaliana tupunguze kidogo, tusipeleke yote. Wakakubaliana kibinadamu. Ni kama wewe, Mungu anaweza akasema na wewe kabisa, akakuagiza kabisa, moyo wako ukakushuhudia kabisa, umtolee Mungu sadaka, lakini unapotaka kutoa unaanza kuhesabia mfukoni, unapunguza, unataka kuweka, unapunguza. Hiyo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ambavyo kilichotokea kwao, pamoja na kutoa ile sadaka ni mauti. Walitoa ile sadaka ya eneo la shamba walilouza, wakaipeleka kwa Mungu, lakini waliikata. Kilichotokea kwao, Mungu aliwakataa, akakataa na ile sadaka kama alivyokataa ya Kaini, akamkataa na Kaini. Alafu kilichotokea ni mauti. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukajitengenezea mauti kwa kuwa wachoyo kwa Bwana. Haleluya. Tunafanya mambo makubwa sana ya kibinadamu kabisa, ya kidunia kabisa, ambayo tutaondoka tutayaacha hapa duniani, lakini tunasahau kwamba yuko Mungu anayetupa hivyo vitu tutakayeenda kwake milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mbele za Mungu, tafakari mara 10 ndani ya nafsi yako kabla hujasogea kumtolea sadaka, ili unapomtolea sadaka isizae kukataliwa, isizae mauti, izae baraka, izae uhai, izae kuinuliwa, izae kupokea ulinzi kutoka kwa Mungu mwenyewe, izae kibali kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maisha ni mafupi sana kabisa. Ni wakati wa kumkimbilia Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Ni wakati wa kujua hatuna mji wa kudumuo hapa duniani. Hata juzi kuna Tuna kijana tunamzika kesho kwa pale Kiriga. Alitoka kwenye sherehe akafika akapaki gari, akatoka amepaki kwa jirani, anaingia nyumbani kwake, akajisikia vibaya, akakaa kwenye kalvati moja, amekaa pale hawezi kunyanyuka, mpaka akapita mtu akamjua, akamuita, kumkimbiza hospitalini hakufika. Lakini ametoka kwenye sherehe hizo za kwenu, mnasema mchungaji, mimi sitamani kabisa kuacha pombe. Ni kamati. Ni nini? Ni kamati. Mungu akikukuta utamwambia ni kamati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba mimi sitamani kuweka pombe kwenye sherehe yangu, ila kamati inanipangia kuweka pombe. Kamati. Sasa ukienda kwa Mungu utamwambia Mungu ni kamati. Halo? Halo? Na siku hiyo Jumamosi umeweka sherehe ambayo kamati wamekufanya uweke pombe, ukanywa mpaka saa 8 usiku. Alafu Jumapili ukuja kanisani kwa sababu ya kamati, kwa sababu ya kukaa mpaka saa 8 usiku watu wakinywa. Kwa hiyo hata kamati imechangia usiende kanisani. Alafu ukienda kanisani kule kwenye kamati bia zilikuwa za mamilioni, kanisani una kuku 10. Ni kamati. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Duniani tunapita, tusisingizie shetani, atakukataa hata yeye atasema na mimi sikujui, na Mungu atasema sikujui. Utabaki hapo katikati, shetani amekukataa, Mungu amekukataa, sio utakuwa mgeni wa nani? Ni kamati. Hiyo kauli ipo, ni kamati. Mchungaji, kweli kabisa, mimi nisamehe kabisa kabisa kabisa, si unajua tena, yaani kabisa, ni kamati. Soma na mimi neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Samueli wa pili. Kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza tafadhali. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 7 na wa 8. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 7 na wa 8. Anasema Bwana hufukarisha mtu. Bwana iliyoandikwa pale ni Bwana herufi kubwa. Kwa hiyo watu wengi wakionaga wameshuka kimapato, maisha yameyumba, wamezaa mapoza, wanafikiri ni shetani tu. Anasema Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Mstari wa 8, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Haleluya! Kwamba sisi tumewekwa juu ya nguzo za Bwana huko duniani. Kama tumewekwa juu ya nguzo za Bwana huko duniani, tunaangaliwa yale tunayoyatenda huko duniani. Naye akikuangalia anasema yeye ndiye mwenye uwezo wa kumshusha mtu chini kabisa, na ana uwezo wa kumpandisha mtu juu kabisa. Ana uwezo wa kufanya mtu anasema hufukarisha, yani kuwa maskini, lakini pia anasema hutajirisha, yani kumfanya awe tajiri. Anayefanya vitu hivi vyote ni Mungu, na Mungu anachoangalia sio kitu kingine, anatazama moyo aliyokupa ndani yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwa kuongozwa na hisia za kibinadamu, lakini Mungu anatamani tutembee kwa kuongozwa na Roho. Tukitembea tukiongozwa na Roho, yale tutakayoyafanya, Yatakuwa yakimpendeza Kristo. Kwa nini? Kwa kuwa anayeyafanya ndani yetu ni Roho wa Mungu mwenyewe, na hatutakuwa tunaambiwa fanya, tenda, toa, sijui nini. No, Mkristo anayemjua Mungu hasubiri aambiwe toa. Hapana. Mkristo anayemjua Mungu huwa kawaida yake ni kutoa kwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ya Mkristo anayemjua Mungu ni kutoa kwa Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa anajua vyote anavipata kwa Bwana na vyote ni vya Bwana. Hakuna cha kwako, hakuna cha kwangu. Hakuna mtu aliyekuja na kitu duniani na hataondoka na kitu. Ukisikia hivyo ujue ni vya Mungu aliye hai, na kama ni vya Mungu aliye hai, unamrudishia Bwana mwenye vitu vitu vyake mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kama unamrudishia mwenye vitu vitu vyake mwenyewe, haustahili kulazimishwa hata siku moja kutoa, haustahili kufuatwa hata siku moja kutoa, bali unatakiwa ukisikia jambo la Mungu ukimbilie kutoa. Kwa nini? Kwa kuwa unayemtolea ndiye anayekupa. Haleluya! Unayemtolea ndiye anayekupa. Lakini tunasahau kwamba tunapokuwa na roho ya manung'uniko, haswa katika eneo la kumtumikia Mungu, tunajirudisha nyuma miaka 40 ya mafanikio ambayo Mungu alitamani kutupa. Kawaulize wana wa Israeli walifanya nini wakakaa jangwani miaka 40? Walinung'unika, wakalalamika, wakasema heri tungebaki kule Misri kuliko leo uje utuue jangwani. Lakini Biblia inaniambia Mungu akawapa walichotaka, lakini akadhoofisha roho zao. Kwa hiyo zile roho zao zilidhoofika kwa sababu walitaka walichotaka wao. Zile roho zao zilivyodhoofika, wakakosa mwelekeo, wakabaki wakihangaika jangwani miaka 40. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambacho unakifanya, roho ya manung'uniko, hiyo ni roho kamili, ni roho kamili ambayo adui anaiachilia kwenye kanisa ili watu watembee katika manung'uniko, ili watu watembee katika kulalamika. Lakini wakifanya vya kidunia hawalalamiki, wanawaza nafanya nini, ninatoa wapi ili nitimize hili. Ila akipewa la Mungu ananung'unika. Ile roho ya manung'uniko inarudisha hatua zako nyuma miaka 40, mafanikio yako yanachinjwa. Biblia inasema Bwana anashusha mpaka chini, lakini huyo Bwana ananyanyua mpaka juu, tena kutoka chini mavumbini, unakaa pale juu, unaketi na wakuu. Huyo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana ambaye tunapaswa kumtumikia, ambaye tunapaswa kusogea kwake kwa unyenyekevu, ambaye tunapaswa kutenda sawasawa na alichotupa, ambaye anapaswa kuinuliwa katikati ya miungu, ambaye anapaswa kutukuzwa katikati ya miungu, ambaye anapaswa kupandishwa juu ya kila kitu. Oh, ninachokutolea Bwana inatupa kwa kuwa umenipa, unampandisha juu. Mungu wetu sio mnyonge, hapokei vinyonge ambavyo vinatoka, ila anapokea wale wenye roho ya ukarimu, waliojidhabihu kwa Bwana, wanaotembea na nguvu ya Kristo, wanaotoa sawasawa na alivyowabariki. Haleluya! Nikizungumza vinyonge, sijazungumza habari ya maisha ya mtu, ninazungumza habari ya utoaji. Wewe Mungu amekupa, lakini unamtolea kwa unyonge. Hicho ndicho Mungu hakitaki. Lakini amekupa kidogo, anajua amekupa kidogo. Ukimtolea kwa moyo wa shukrani, anakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anachotazama ni moyo wa shukrani. Kabla hujaanza kusema kwa nini maisha hayaendi, mbona maisha ni magumu, mbona maisha ni changamoto, kila nikishika hiki kimekufa, kila nikifanya hivi kimeyumba, kila nikitembea hivi sioni kama natoboa. Jiulize, wakati ukiwa navyo ulikuwa unaendaje mbele za Mungu? Haleluya, haleluya. Hilo ni swali la kujiuliza, kwa sababu Mungu wetu amekwisha kutuambia wazi kabisa, yeye anashusha Yeye anapandisha, na aliye tayari kushushwa atashushwa, kwa maana amejitenga na Bwana. Aliye tayari kupandishwa atapandishwa. Zaburi ya 37, Zaburi ile ya 37, Zaburi ya 37 mstari ule wa 23 na ule wa 24. Zaburi ya 37 mstari wa 23 na ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Haleluya! Anasema hivi, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Yaani huyu mtu anayeipenda njia ya Bwana, Bwana ataimarisha hatua zake, na akiimarisha hatua zake, anasema mstari wa 24, ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Hata kama maisha yakiyumba, Mungu hatakuacha hadi uaibike. Atakushika mkono tena, atakutegemeza tena, atakuinua tena, atakunyanyua tena, atakufuta machozi, atakupa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema atakutegemeza hata ukijikwaa hautaanguka, atakushika mkono. Ni kweli unaweza ukapita kwenye mapito, ni kweli unaweza ukayumba, ni kweli unaweza kupita kwenye changamoto, lakini hatakuacha uanguke, hatakuacha uaibike, hatakuacha uzimike. Atakushika mkono, atakutegemeza, atakuongoza, atakupa njia tena ya kupita ili usianguke. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu ambayo tunaitwa kumtumikia, ambao tunaitwa kumtolea sadaka zetu, ambao tunaitwa kumkimbilia, ambaye anakuambia hata ukijikwaa hautaanguka, atakushika mkono, atakutegemeza tena. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ndiye ambaye tunatakiwa kutumtafute. Ile Injili ya Mathayo, Injili ile ya Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 20a. Injili ya Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 20a. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 28:20a. Neno la Mungu linazungumza maneno pale ya kututia moyo. Anazungumza na wewe, anazungumza na mimi. Mstari wa 20a anasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kutufundisha kuyashika yale anayotaka yeye. Leo anatufundisha kutoa sawa sawa na alivyotupa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kama anatufundisha anachotaka yeye tupokee, tushike. Anamalizia anasema, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mungu akitembea na wewe katika njia zako, akatembea na wewe katika maisha yako, akatembea na wewe kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, mpaka ukamilifu wa dahari. Hakika hakuna adui atakayefanikiwa kukusambaratisha, hakuna adui atakayekugaragaza, hakuna adui atakayekuweza. Kwa nini? Yuko Mungu anayefuatana naye, anayekimbia naye, anayetembea naye mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anachotaka ni sisi tumtumikie sawa sawa na alivyotubariki. Huo ni utumishi na ni agizo la Mungu mwenyewe na ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Anataka turudishe yale anayotupa Izae matunda katika maisha yetu. Amen. Tusimame tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa neno lako la uzima ulilosema nasi. Sisi tupo Bwana mikononi mwako, tunajishusha na kunyenyekeza. Tunaomba utusamehe Bwana pale ambapo tumeenenda isivyo, pale ambapo tumetoa tofauti na ulivyotaka, pale ambapo tumetanguliza maisha yetu tukakuacha Bwana. Tunajiweka tena mikononi mwako. Tunakuomba tunapoisogelea madhabahu, Mungu, tukapokee baraka, tusipokee laana. Yesu, tukapokee uzima na uhai, tusipokee mauti, kwa kuwa Bwana utatufundisha namna ya kuenenda mbele zako. Nasi Bwana tunajiachilia kwako, tukijidhabihu kwako, tukishukuru kwa kusema nasi na maisha yetu na mioyo yetu. Na sasa Mungu tunakusihi Roho wako Mtakatifu aingie mioyoni mwetu ili atufundishe namna ya kuenenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Mkae. Neno la